This is BMTV online channel.
Angalia wavuvi toka kwa watoto menye kama yote kabisa.
Mtazamaji wa BMTV Tanzania, nipo katika kata hii ya Bugoro huko halmashauri ya Buchosa. Kwa kweli kama hali unavyoiona, mafuriko yamewazidi wananchi. Wanakuambia kwamba haya maeneo yote yalikuwa ni makazi ya watu, lakini kwa sasa hivi ziwa limefika eneo hilo. Lakini pia nipo na mwenyekiti wa kitongoji hapa, angalau ajaribu kutupasha kidogo, kutuonyesha kwamba ziwa lilikuwa linaishia wapi hapo awali, lakini kwa sasa hivi limefikia hapa tulipo. Mwenyekiti, habari za wakati huu?
Habari za saizi nzuri.
Bila shaka watazamaji wanatamani sana kufahamu jina, unaitwa nani na ni mwenyekiti wa kitongoji gani?
Mimi naitwa Mpimwa Busubutimo Sunzu, mwenyekiti wa kitongoji cha Nyarusenyi, kijiji cha Mwambao, kata Bugoro.
Tumefika hapa mwenyekiti, tumeona ziwa lilikuwa huku kama ulivyonionyesha hapo awali, lakini kwa sasa hivi tunaona kabisa hadi kwenye makazi ya watu kuna ziwa. Pengine mpaka wa ziwa kabla ya haya mafuriko ulikuwa ni wapi?
Ni kabla hii ya haya mafuriko, ziwa lilikuwa kwenye ile mitumbwi ndio lilikuwa linakomea pale. Kwa sasa limesogea mpaka hivi ndio mnavyoliona kwa sasa.
Lakini pia tunaambiwa kwamba mita 60, pengine mlikuwa mmeshapima kwamba mita 60 zilikuwa zinatosha.
Mita 60 tulikuwa tumetosha, lakini hizi nyumba zilikuwa hizi ndo zilikuwa za mwisho kwenda huku kwenye mita 60, lakini zote zilizobaki zile zilikuwa nje ya mita 60.
Kwa sasa hivi hii hali kama tunavyoiona na nilivyoishuhudia mimi mwenyewe binafsi ni hali ambayo kidogo inaonyesha kabisa kwamba ziwa limetoka huku na limefika kwenye makazi ya watu. Pengine unawaambia neno gani wananchi wakazi wa eneo hili ambalo linapakana na haya maji na hili ziwa?
Maelezo zaidi hatuna. Kwa sababu gani? Tunataka tu msaada wa serikali watupatie sehemu nyingine ya kwenda kuishi, kwa sababu hapa tayari maji yameingia na sijui yatatoka lini, na tunaishi kwa shida mno.
Pengine kwa haraka haraka tujuze kwamba ni kaya ngapi ambazo zinaonekana kuathirika kwa maeneo ya hapa karibu hapa.
Kwa ujumla sasa nishaorodhesha kaya ziko 78 ambazo nyumba zake ziko kama 170 hivi, nyumba ambazo zimeharibika, lakini kaya ziko 78.
Mtazamaji wa BMTV, tupo kwenye makazi ya mwananchi mwingine, lakini pia ukiangalia au ukiangazangaza unaona hapa ni kama vile mpo ziwani, maana maji yametapakaa na mwisho wa siku sasa inapelekea hadi baadhi ya wakazi wa eneo hili wamehama. Lakini pia nipo na mkazi wa eneo hili mmoja ajaribu kutuambia pengine hii hali yeye anaizungumziaje. Blaza, habari?
Salama salama.
Habari za wakati huu?
Salama.
Bila shaka wewe ni mkazi wa eneo hili, unaitwa nani?
Naitwa Matias Masaru.
Tunaona au tunashuhudia hali ya maji kujaa eneo hili, pengine unaizungumziaje hii hali?
Hii hali inatisha, inatisha kiasi yani cha kupindukia. Kina maana tunahitaji msaada.
Pengine hii hali ni tangu lini imekuwa hivi?
Takribani sasa hivi ni miezi kama 5.
Miezi 5 mpo kwenye eneo hili.
Hey.
Na kwa nini mnaendelea kuishi kwenye eneo hili? Kwa mfano tunavyoangalia huu mji kama vile kuna wakazi wanaendelea kuishi pale, lakini pia hapa tayari wamekwisha kuhama. Pengine kwa nini mnaendelea kuishi kwenye eneo hili wakati ni hatari kabisa kwa sababu maji yamejaa?
Tumeshakoswa pa kwenda, tunahitaji msaada.
Mtazamaji wa BMTV, kama ulivyowasikia wananchi wanakuambia kwamba shida ni eneo la kuhamia, lakini wenyewe wanatamani sana kuondoka kwenye eneo hili kwa sababu tunavyoangalia nyumba zimejaa maji na tayari zimeshaanza kulowana. Kwa hiyo ni hali ya hatari sana kwa wakazi ambao wanaendelea kuishi kwenye eneo hili. Pengine huyu mwenye huu mji anaendelea kuishi bado mpaka sasa hivi au ameshahama?
Anaendelea kuishi hapa hapa.
Mbona kama vile maji yamejaa hadi ndani?
Anajikaza tu hivyo hivyo, hakuna pa kwenda.
Mtazamaji, shida ni kwamba hakuna pa kwenda, ila wananchi wanatamani sana kuondoka eneo hili kwa sababu ya maji au hali ya ziwa ambalo limeendelea kutapakaa hadi kwenye eneo la makazi ya wananchi wa eneo hili. Wanaomba msaada serikali au taasisi binafsi wajaribu kuwasaidia mahali pa kuweza kuishi, lakini pia kuweza kuwasaidia baadhi ya mahitaji ambayo yanaweza yakawasaidia kwa huo muda. Endelea kutufuatilia BMTV, tupo eneo hili, tuendelea kuzunguka na kujionea maeneo mbalimbali ambayo wameathiriwa na mafuriko haya. Mama, habari ya wakati huu?
Habari ya wakati huu unaongea nikiwa karibu na jirani wa mwenyekiti. Nikiwa jirani.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Rosemary Teranisa ambaye mume wangu anaitwa Matale Kashinje.
Mama, umesema bado unaendelea kuishi maeneo haya, pengine unaishije, unapikaje na kulala unalalaje mpaka sasa hivi tunaangalia maji yamejaa ndani?
Lakini wanangu natundika mbao, naweka mawe, ndio wanangu natundika mbao ndio wanalala juu ya mbao, lakini maji bado yako juu yanaendelea kuishi.
Una watoto wangapi?
Na watoto 9.
Wote wanaishi kwenye hili eneo?
Ndio.
Mbona sasa hivi hatuwaoni, umewapeleka wapi?
Wako senta kwa mazingira, ukija asubuhi nawapeleka senta, wanashinda kule, lakini asubuhi wanarudi kwenye chakula.
Mtazamaji wa BMTV Tanzania, tumezunguka na tumejionea maeneo mbalimbali ambayo yameathiriwa na mafuriko katika kijiji hiki, lakini pia tupo naye mwenyekiti wa serikali ya kijiji ambaye tulitamani sana tuambie angalau mikakati gani ambayo wameiweka kama serikali ya kijiji kuhakikisha kwamba wanawasaidia hawa wananchi ambao wanateseka na mafuriko. Mwenyekiti, habari ya sasa hivi?
Salama, vipi hali?
Njema, unaitwa nani?
Naitwa Mashiba Njumba.
Tumejaribu kuzunguka kwenye eneo lako hili mwenyekiti, limeonekana kuathiriwa sana na mafuriko. Pengine ni mikakati ipi ambayo umeiweka kama serikali ya kijiji kuhakikisha kwamba mnawasaidia hawa wananchi wa eneo hili?
Mikakati tulifanya na wananchi sana sana wananchi wa kitongoji hiki cha Nyarusenyi, tumekaa kwenye mikutano ya hadhara na mkutano wa kitongoji kama hiki kilichoathirika, na kuwashirikisha na kuambia waondoke kwenye maeneo haya ambayo yameshaingiliwa na maji.
Pengine hizi taarifa zimefika kwa viongozi wa juu akiwemo diwani, mbunge pamoja na viongozi wa serikali kama vile mkurugenzi wa halmashauri na mkuu wa wilaya.
Ndio tumekaa na mheshimiwa diwani katika mikutano ya hadhara na mkutano wa kitongoji hivi karibuni, tukamshirikisha ili taarifa asipeleke kazi zinazohusika.
Labda pengine majibu gani ambayo mmewaletewa kama nyinyi wananchi kuhakikisha kwamba mnayafanyia kazi kutoka serikalini?
Majibu hajatuletea.
Sasa unawaambia neno gani hawa wananchi ambao wanaendelea kuhangaika? Bado kuna wananchi wanaendelea kukaa kwenye hayo maji, na tumejaribu kuzunguka, tumejionea maji kiukweli yamezidi kiwango. Pengine unawaambia neno gani wananchi ambao wanaendelea kuishi kwenye hayo maeneo?
Wananchi tunazidi tu kuambia kwamba wachukue tahadhari, waendelee na kuondoka katika mazingira haya, na mpaka sasa wananchi wanaondoka kama mnavyoona. Sehemu zingine nimekuta nyumba tu hawamo watu, kuna sehemu zingine nimekuta wapo bado wamo, lakini tunaendelea kuwaambia waondoke katika mazingira hayo machafu.
Mbali na maji kujaa kwenye maeneo haya, labda pengine kuna maafa gani mengine ambayo yamesababishwa na haya maji?
Hatujapata maafa yoyote yale, angalau hata tukio lolote la kuangukiwa nyumba mtu akiwa ndani hamna bado.
Mtazamaji wa BMTV, ni mwenyekiti wa serikali ya kijiji amejaribu kutuambia namna ambavyo wamehakikisha kwamba wanawasaidia hawa wananchi wakazi wa eneo hili ambao wameathirika zaidi na mafuriko katika kijiji hiki. Lakini pia nikukumbushe kitu kimoja, tusisahau kusubscribe, lakini pia unaweza ukadownload app yetu ya BMTV kwa ajili ya kupata habari hizi na nyingine nyingi kibao. Endelea kubaki nasi. Mtazamaji wa BMTV Tanzania, tumezungumza na viongozi mbalimbali wa serikali ya kijiji na sasa hivi tunazungumza na afisa mtendaji wa kata hii, na yeye aweze kutuambia ni mikakati ipi ambayo wameiweka wao kama serikali ya kata kuhakikisha kwamba wanawanusuru wananchi wa eneo hili. Tupo naye afisa mtendaji wa kata ambaye kimsingi yeye ni mtendaji katika serikali hii ya kata. Pengine unaitwa nani?
Naitwa Faida Karemera.
Habari za wakati huu ndugu yangu.
Salama kabisa.
Tumezunguka katika kitongoji cha Nyarusenyi, kijiji cha Mwambao. Tumeshuhudia mafuriko ambapo wananchi wamezingirwa na maji. Pengine hizi taarifa zipo ofisini kwako?
Taarifa hizi zipo na tunaendelea, tumekaa vikao mbalimbali vya hadhara, tunawaelimisha wananchi ambao nyumba zao zimeingiliwa na maji, wanaendelea kuhama na maeneo mengi wameisha hama, isipokuwa ni maeneo machache tu ambapo wana changamoto pia ya makazi pengine pa kuhama.
We ni mtendaji mkuu wa serikali ya kata, pengine ni kaya ngapi au ni miji mingapi ambayo imeonekana kuathiriwa zaidi na haya mafuriko?
Hadi kufikia leo ni kaya 115 ambazo tayari zimeshaathiriwa na maji. Katika hizo kaya 115, kitongoji hiki kina kaya jumla 78, lakini kuna kitongoji cha Uzinzani kuna kaya 16, kuna kitongoji cha Nyakaragana penyewe kuna kaya 21, lakini kitongoji hiki ambapo tulipo hapa Nyarusenyi ndipo kuna kaya nyingi zaidi kupita maeneo ya vitongoji vingine vyote.
Ni hatua gani ambazo mmezichukua kama serikali ya kata kuhakikisha kwamba mnawasaidia hawa wananchi ambao tayari wapo kwenye hii hali?
Tumejaribu kuwaelimisha na tunaendelea kuwaelimisha waondoke kwenye maeneo ambayo kuna maji.
Pengine kama serikali ya kata sasa, ni eneo lipi ambalo mmelitenga la kuhakikisha kwamba hawa wananchi ambao wanatoka kwenye haya makazi yao wanaelekea eneo lile?
Awali hayo maeneo tulipokuwa tumebaini kuwa yana changamoto ya maji, tulikuwa tumeandaa eneo ambalo ni la uwanja, lakini kwa sasa nalo tayari lina maji.
Kwa hiyo tupo tunajaribu kuangalia maeneo mengine zaidi, ukizingatia kijiji hiki ni kipya, bado kina changamoto pia ya kupata maeneo mengine ya kujihifadhi kwa muda huu, ila tupo tunaendelea na jitihada.
Unawaambia nini sasa wananchi ambao bado wanaendelea kuishi kwenye yale maeneo ambayo yameonekana kuathirika zaidi?
Mimi pia nawapa pole, lakini pia naendelea kuwasisitiza wahame kwenye hayo maeneo ambayo tayari yameshaathirika na maji.
Watanzania bila shaka ni wamoja na tunasaidizana sana, hasa pale ambapo matukio kama haya yanapotokea kwa ndugu zetu, jamaa zetu. Pengine kuna hizi taasisi, kuna mashirika, lakini pia kuna watu binafsi ambao wanaweza wakawa na moyo kutusaidia. Pengine unawaambia neno gani ili waweze kuhakikisha kwamba wanaleta msaada kwenye eneo hili?
Wito wangu mimi kwenye mashirika binafsi, asasi za kiraia na wadau mbalimbali, tunawaomba angalau wajaribu kututazama kwa jicho la pili katika mazingira haya, kwa wale ambao wameshaathirika, angalau kwa chochote kile ambacho watawiwa waweze kuwafadhili ili kufanikisha kuendeleza maisha kulingana na changamoto zilizopo kwenye eneo hili.
Kuna vitu vingi tumeshuhudia haya makazi jinsi ambavyo yameathirika, na naamini hata kama mkazi alikuwa na chakula ndani kimepotea kwa sababu ya maji kujaa ndani. Pengine ni neno gani unawaambia wananchi wakazi wa eneo hili ambao bado hawajafikiwa na mafuriko lakini pia wapo kwenye kijiji hiki au kwenye kata hii?
Ninachowaambia waendelee kuchukua tahadhari endapo litafika maeneo ambapo bado hapajafikiwa na maji, waendelee kujiandaa kwenda maeneo ambapo ni pakavu ili kuepusha athari zingine zinazoweza zikaathiri kiafya, kiuchumi na pia kwa mustakabali wa maisha ya kila siku.
Mimi nikushukuru sana afisa mtendaji.
Asante.
Shukrani. Mtazamaji wa BMTV Tanzania, huyu ni afisa mtendaji wa kata hii ya Bugoro ambayo inaonekana kuathiriwa zaidi na mafuriko katika halmashauri hii ya Buchosa, wilaya ya Sengerema. Amezungumza mambo mengi, lakini pia kikubwa ni kwamba ameiomba serikali, lakini pia wadau mbalimbali ambao wanaweza wakawiwa kusaidia wananchi wa eneo hili waweze kuwasaidia kwa chochote kile ili waweze kuondokana na shida au changamoto ambao wanakumbana nayo kwa sasa. Lakini pia amejaribu kugusia eneo ambalo wananchi hao walikuwa wametengewa, ni eneo la uwanja ambalo na lenyewe tayari limekwisha kujaa maji. Kwa hiyo mpaka sasa hivi wananchi hawana eneo ambalo wanaweza wakakimbilia kwa ajili ya kujiokoa au kwa ajili ya kuokoa vitu vyao. Kutoka katika halmashauri hii ya Buchosa, mimi ni Elisha Magege, lakini nikukumbushe tu kwamba unaweza ukasubscribe YouTube channel yetu, lakini pia unaweza ukadownload app yetu kwa ajili ya kupata taarifa hizi mbalimbali kutokea maeneo mbalimbali hapa Tanzania.
Kule pote huko sasa kuja hivi ndio wima ziwa acha haka kule wima ndio huko. Sasa huku walikuwa wanalima majaruba
Majaruba ambayo mpaka sasa hivi imefunikwa na maji.
Yamefunikwa na maji.
Na kuna miji walikuwa unaziona, kuna miji humu, kuna mamiti humu hivi. Naona hizi mpaka kule. Usawa kale
Unaona?
Download application ya BMTV Tanzania. Sasa tunapatikana kupitia Google Play katika simu yako ya kiganjani. Hauhitaji njia moja tu ya YouTube pekee kupata taarifa na habari zetu. Download sasa BMTV Tanzania application ili kuwa sehemu ya familia yenye weledi na ujazo habari zenye mizania. Habari papo kwa papo, michezo na burudani, siasa, sinema, makala na habari zote zenye maslahi mapana katika jamii. Application ya BMTV Tanzania, we do the best. Download sasa.